Spotlight.
Bwana, niko na kaka yangu mchekeshaji wima anafahamika kama Leonardo. Leo tunapiga story mbili tatu kufahamu yale ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maisha yake kumuhusu yeye mwenyewe. Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Sana.
Injinia, umekula vitu fulani hivi.
Tu vitu vitu.
Unajua washikaji wanasemaga kwenye kuvaa bana, Leonardo Sunena anamchaguliaga mavazi kwa sababu kama anajikosea hivi, yani hujajipata kwenye kuvaa.
Afu mimi sana kuaminigi mtu ambaye hajuagi kuvaa sana ndo kwenye kazi inakuwaga inanyooka vizuri. Si hata darasani usimuone hivi amepiga yeye zote muhula uliopita ya vitu kama hivi.
Okay. Shati fulani vile limenyoka kama halijanyoka, si suruali imekaa upande na nini.
Ovyo ovyo yani.
Ndio wenyewe wale.
Ila kuwa nadhifu ni muhimu. Yeah.
Kupendeza.
Yeah.
Cheni fulani hivi.
Ma gold gold nini?
Ulikuwa uvai zamani.
Maokoto ajidanganye. Adanganye.
Pesa ipo ya kutosha.
Yeah. Kidogo at least. Amna, bado haijatoka nyingi. Sasa hivi ndio nimegundua hilo swala, hasa ukiwa jiji la Dar es Salaam, hasa ukiwa na jina, hasa ukiwa una biashara inabidi sasa wewe ndio ujiendeshe. Bado ni ndogo. Ila kwa sasa hivi siendeshwi na hela hela hizi nini. Naweza nikawa na hela fulani benki nyingi sana.
Okay.
Alafu pia yeah, yani bado zikakaa tu, mimi nikafanya mambo mengine, hela zipo.
Zilifanya Hazikufanya vitu vya kimaendeleo.
Enzi hizo bado nilikuwa sijajifunza bado kwenye namna ya kutumia pesa vizuri.
Okay.
Sasa hivi haziniendeshi. Natafuta hela nyingine, nyingine zipo huko. Nitaziwazia matumizi baadaye vizuri, nikija na akili nzuri kabisa.
Sawa. Zilipotea kwenye nini?
Mambo mengi mengi tu, wanawake, mapombe kidogo, kula kula, bata. Nikizungumzia bata nazungumzia starehe nyingine kama PS nini, TV.
Okay.
Mimi napenda sana TV. Na unalipia vingamuzi 8, yani vitu kama hivi.
Uangalie tu.
Sio kila mtu kuangalia.
Da, noma sana.
Yeah.
Okay. Sawa. Watu wengi walikuwa wanaona unaigiza na chupa za bia lakini wakahisi ni maigizo tu. Kumbe unakunywa kweli?
Yeah, napiga. Nimepunguza na kama wiki mbili hivi nimepunguza sana. Kwa nini nimepunguza? Kwa sababu productivity yangu nataka niiongeze. Kwa nahitaji muda mwingi wa akili kuwa timamu vizuri kabisa. Mimi sio mlevi ila mnywaji. Sasa ukiwa umekunywa kuna state inakuja na kama na furaha hivi, hutaki kufanya chochote yani. Ubaki tu ikae hivi na furaha yako yani. Baada hapo unalala.
Unajisikia happy.
Ukilala unatafuta saa 1 asubuhi, saa 2. Kwa hiyo unahitaji muda mwingi kuwa sober kufanya kazi vizuri.
Ukiamka pale upate na kasupu kidogo tena hela.
Hela nyingine hiyo. Ingawa breakfast muhimu hata ukiwa hujalewa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaishi na familia kweli au unaishi mwenyewe?
Hapana, siishi na familia mwenyewe.
Kwa sababu gani? Kwa tunajua una mtoto.
Mambo fulani yalitokea, yakatokea nikasababisha mambo hayo yatokee. Nayo ndio matokeo yake.
Okay.
Na kwa sasa hivi naona kama nikikaa peke yangu nitakuwa more productive kuliko nikikaa na watu. Yeah.
Neno productive tunalisema sana.
Productive, wewe nikupe mfano. Mfano sasa hivi nipo hapa.
Ndio.
Nimetoka kwenye interview labda nyingine hivi, labda nipo hapa. Nikirudi nyumbani nategemea nile niandike andike labda. Imagine kuna watu nyumbani. Umefika anakupa stori zake za siku nzima ilivyokuwa. Alafu bwana nini unipe muda? Alafu nini? Tayari hapo na mzigo mwingine wa akili wa kusikiliza vitu vya mtu nini. Ila ningekuwa nikiwa peke yangu pale, nafika naangalia TV mechi ya Belgium na France, nazima nafanya kazi hadi saa 8 nalala hadi saa 2. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hamkugombana sana, ni swala la kazi tu.
Na mama watoto. Mimi niko na shida shida. Mimi ndo niko na shida ila tumesha solve sasa hivi tunaenda sambamba, lakini nataka nikae peke yangu kidogo.
Kwa unachokifanya ni kutoa matunzo tu kwa mtoto.
Wote.
Unatunza mama na mtoto wake. Maana wanajua ukigombanaga na mama basi inabakiaga mmegombana, mtoto ndo anatunzwa.
Naweza kugombana na mama afu mtoto akatumiwa sasa ili akukomeshe. Ya, kwa hiyo mimi na deal na wote vizuri.
Okay. Mpango wa kuirudisha familia yako mkawa pamoja au una mpango wa kuwa na familia nyingine kabisa tofauti?
Mungu ana plani na mimi kwenye swala hilo, kwa hiyo namwachia yeye. Ya, ya mambo ya mapenzi, mahusiano haya, familia. Unaweza kupanga hivi, kumbe mwenzako naye anapanga vile. Kwa hiyo mwisho Mungu apange lake sasa, itakuwaje?
Wanaosema ni umekuwa na familia ukiwa ni mdogo sana.
Hiyo ni kweli. Unanyoshwa. Hiyo ni kweli kwa mjini, hiyo ni kweli. Kijijini ningeweza. Unajua kijijini mtu ana miaka 13 analima ekari 99 peke yake, anavuna, anauza. Safi kabisa.
Anapata mahitaji yake yote.
Mimi sasa hivi na miaka 26, kijijini 26 mtu ana watoto 70 fresh tu yani.
Na anawalinda wote vizuri. Kwa mjini ni ngumu kwa sababu matumizi, alafu vishawishi vingi, yani mtakwazana tu yani.
Unakuwa una mambo mengi.
Na ukizaa watoto watano mjini lazima wawili ndio utawajali, watatu utanani. Yeah.
Sasa mahusiano yako na Naira si anayachukia? Maana juzi mmeonekana chumbani pamoja.
Naila. Naila mwanangu sana. Alafu juzi tulikuwa tunapanga tu jokes ya kukuwa na swala lolote la kimapenzi.
Ndio kitandani?
Yeah, ni chumbani kwangu pale ilikuwa room yangu.
Siku kuna makochi?
Kulikuwa na kiti na meza ile, alafu na kitanda. Sasa hili hakukuwa na viti viwili. Sasa hili tukae wote sehemu moja ilibidi tuje kitandani. Yeah.
Kwa nini hamkusogeza kitanda karibu na viti ili naye akapata kukaa mkaa karibu na meza?
Tuliona sisi ni wavivu kwa sababu mimi ni mvivu sana. Nikaona kufanya hivyo ni bora tuende wote kitandani. Hakukuwa na chochote kati yetu. Yeah.
Kwa hiyo hamkufanya mapenzi, mlikuwa mnafanya matengenezo jokes.
Hatuwezi kufanya mapenzi. Alafu Naila usimuone vile, unajua naye mgumu yule. Mtu wa hip hop nini ile. Kwa hiyo ingawa hamna mkate mgumu mbele ya chai, lakini sisi tunaheshimiana sana.
Ndio maana nataka nikwambie kwenye mapenzi hamnaga ugumu.
Yeah.
Kuna zile hisia kama mtoto wa kiume, hukumtamani kwa namna fulani, kuwa mkweli.
Mbona umecheka? Najua ulikuwa unaelekea huko. Hapana, hakukuwa na hizo. Labda zinaweza zikaja, ila kwanza anamfahamu mtu wangu, afu pia itakuwa tu shida shida, italeta shida zaidi.
Kumfahamu sio vibaya, kizuri kula na ndugu yako.
Hamna. Mimi kibaya kwa kweli. Mimi sio kizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umewahi kutaka kuwa na mahusiano na wachekeshaji wenzako wa kike kwenye Cheka Tu?
Ishatokea hayo mawazo hayo. Kuna binti mmoja matata sana pale ananichanganyaga. Ila sasa hivi tupo marafiki tu. Yeah, sitomtaja kwa jina.
Ila mwanzo?
Mwanzo hata yeye niko namwambia, "Gafu mimi nakutamani wewe."
Mwanzo kama ulitikisika hivi.
Sasa nadhani ni hisia za kimatamanio, sio za kimapenzi. Yeah.
So ungemaliza tu matamanio yako afu maisha yakaendelea.
Sasa hivi tunaheshimiana sana, ni rafiki yangu na anamfahamu mtu wangu na yeah.
Yaani swala ni mtu wako. Ila singekuwepo.
Asema sio ningevuruga sana. Yeah.
Noma sana. Jukwaa la Cheka Tu linazidi kukua, comedians wanaongezeka. Watu baki wanalalamika kwamba mnawachukua wachekeshaji wao, kama Naira amemtoa watu baki umempeleka Cheka Tu.
Yeah. Leo kulikuwa na usajili. Chama ametoka Yanga, si ametoka Simba ameenda Yanga. Kwa hiyo kwenye tasnia hizi haya mambo yanawezekana, yanatokea. Cha msingi mtu anajua manufaa yake mengi atayapata sehemu gani. Kwa hiyo maisha ni popote.
Okay. Story ni kwamba mnataka kulivunja lile kundi, ibakie tu kuwa kuna Cheka Tu, yaani muivunje watu baki kwa sababu mnasikia mnaendelea kuchukua watu kule.
Kundi likiwa imara halitovunjika. Imara kwenye engo gani? Kwenye engo zote, content safi, mikataba safi, pesa safi, publicity safi, haitokuwa na shida kama hizo.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na trend ya kugombania ila kufanya kitu fulani unapenda ila kufanya kitu fulani kugombania misemo kwa comedian kwamba kila mmoja anasema ni kitu ambacho amekianzisha yeye. Hii trend unaionaje na ni kitu ambacho umeamua tu ili kuifanya comedy iongelewe au ni kweli Shaffih ana fact kwa Steve Mweusi?
Sijajua hasa kama wameplani wenyewe au ni serious, lakini mimi binafsi nimeanza kuiona kwa Steve na Ndaro. Yeah.
Okay. Sio Shaffih ambaye anasema ni ya kwake.
Mimi binafsi nimeanza kuiona kwa Mweusi, Steve na Ndaro. Yeah.
Okay. Kupenda kula tu kuoga. Okay.
Hayo hayo.
Sasa Shaffih yeye anacho complain kwamba yeye ndo mwanzilishi.
Labda amejichanganya tu, labda aliiona sehemu. Unajua kuna muda hata sisi tukiwa tunaandika jokes za stand up hizi, kuna muda unaenda kumuuliza mtu hivi, kuna joke nimeandika ila kama nishawahi kuisikia hivi, inabidi umuulize mtu mwingine. Akisema hiyo ya fulani hiyo. Unasema kweli. Kwa hiyo inatokea kwenye content. Kuna kitu umefikiria unaona chako, kumbe cha mtu mwingine umekopi tu, akili imekopi afu yaani akili inachukua afu inasema oya hii ya kwako hii. Kumbe sio yako.
Ya kwako.
Yeah, inatokeaga.
Okay. Sawa. Wewe na Ndaro mliingia kama kwenye kasintofahamu, lakini ilikuwa ni kwenye kutengeneza pesa. Hakukupatikana mbabe kwa sababu nasikia Baba Levo aliamua kutoa milioni 5 kwako na milioni 5 kwa Ndaro. Ilikuwa ni milioni 10 mlikuwa mnaipambania. Baada ya pale Ndaro alikuwa kama anaongea ongea sana, amekuzidi followers maana kwenye upande wa namba, hata yeye ana elimu pia, amesoma education, ni mwalimu. Wewe ni engineer wa maji. Uinjinia gani wewe unaenda kupoteza miaka yako mitatu kwa ajili ya kusemea maji?
Kwanza juzi Ndaro alikuwa analalamikia, da mwanangu unapoishi huku maji wiki sijui mwezi haijatoka. Kwa nini? Nadhani kwa sababu aligombana na mimi.
Okay.
Ya maji muhimu sana. Yale malalamiko yake yanatuonyesha kwamba maji ni muhimu sana.
Maji ni kitu muhimu.
Kwa hiyo mimi nimesomea kitu muhimu sana. Ya, nadhani kwa hapa nimemaliza kwa mbili mbili, kwa mbili mbili imeisha.
Imeisha. Ambaye hana D ngapi hawezi kuelewa.
D mbili bila D mbili huwezi kuelewa.
D ni mbili tu zinahitajika.
D mbili tu form 6 uingie chuo.
Ukiongeza unaharibu.
Tatu. Sasa huo ikielele sasa hicho. D ni mbili tu.
Okay. Sawa, watu wanapenda sana vile ambavyo unafanya calculation vizuri. Nataka kufahamu kutoka kwako. Kuna namna ambavyo una wish kuwa mwalimu wa hisabati hapo mbeleni?
Hapana, na kuna namna na wish kuja na program za elimu zibadilishe mitazamo ya watu kuhusu swala la elimu. Ukiachana na mjini, hata vijijini pia kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana zinazopelekea watu kuona vitu fulani haviwezekani. Kwenye elimu, kwenye hesabu, kwenye English, kwenye nini. Kwa hiyo nia yangu nije na program ambazo zinaonyesha watu kwamba hivi vitu vinawezekana, sio vigumu. Ni namna bora tu za kupelekewa hayo ma program. Yeah.
Unavutiwa na kapo ya Tunda na Ndaro sasa hivi?
Yeah, inaenda vizuri. Inaenda vizuri. Ndaro ni mwanangu na wapo vizuri.
Okay. Sawa sawa. Hajakusimulia kwa namna yote, kuna tukio ameanza kupigwa au kuna matukio ameanza kuyaona. Unajua dada yetu Tunda kidogo mjini kitambo.
Mjini kitambo. Waha wa Feligi, mimi nachoamini Ndaro ndugu yangu wa Kigoma, hawashindwagi kitu.
Ndio.
Kwa hiyo atanieleza, tutasaidiana.
Lazima msaidiane.
Na hatushindwi.
Okay. Sawa. Cheka Tu ni platform kubwa na imekutengeneza paka kuwa hapa, lakini naona mnapiga kama vimeo hivi vya pembeni, kama hii cha Baba Levo ni kama kimeo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anaruhusu vipi hizi zitokee, au mnafanya vipi kazi na watu wa pembeni mkiwa ni wachekeshaji wima kutoka Cheka Tu?
So Cheka Tu ni platform. Ni platform ya kukufungulia dunia. Sio ya kubana, usitoke, baki hapa hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa fursa walizonipa so far na zimenitengenezea jina, watu wananiamini ndo na wanaruhusu kwenda kupiga hivyo vimeo unavyoviita hivyo. Sio sehemu ya kubanwa, ni sehemu ya kujionyesha.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo pale kwenye milioni 5 kwa hiyo anachukua asilimia ngapi?
Ni siri yetu.
Ni siri.
Yeah.
Lakini kama mtu ambaye amewapa platform, kuna namna inabidi mumzingatie.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Muhimu sana. Muhimu sana.
Kwa hiyo watu wasione kwamba eti si atakuwa na wanyonya hawa vijana.
Bwana, yeah, hatunyonyi. Kwanza ni lugha chafu sana.
Okay. Unyonyaji sio mzuri.
Sio mzuri.
Sawa. Kipi ambacho ungependa mashabiki zako wakifahamu? Naona unafanya vizuri sana kwenye comedy, hasa upande wa kutengeneza content za matangazo. Ni kipi ambacho ungependa mashabiki zako wakifahamu au wakiongeze kwako ili kuendelea kukusupport?
Mimi kwanza waendelee kuniamini na kunipenda kwa sababu najifunza sana. Nawapambania sana ndugu zangu. Of course najipambania mimi, lakini nawapambania na nyie sana. Kuna malalamiko baadhi nayapata, oh, siku hizi matangazo mengi. Ila matangazo yanachekesha ndugu zangu. Niwaambie tunahangaikiaga sana zile. Yaani okay, wanaosema hivi matangazo mengi. Mimi ninachofanya ndugu zangu, na fuse content ambayo umeifuata wewe na tangazo ambayo umeifuata nani? Sponsor wangu huyo, sponsor imekaa vibaya.
Client.
Huyo ni endorse mteja sasa. Kwa wewe fanya hivyo, cheka, angalia tangazo, mara mwisho kuna kucheka tena. Enjoy. Basi usilalamike. Nitalipwa na nani ndugu yangu? Wewe unacheka unaondoka. Mwenzako anacheka anatia na mpunga. Sasa je? Kwa hiyo niwaambie tu ukiachana na matangazo nitakuja na content neutral zaidi za kwangu, productivity itaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni na plani nyingi sana. By 5 years, in 5 years nataka niwe the best entertainer in the country. Sio tu music, sio tu comedy, sio tu mpira, sio nini. Nataka niwe pale juu pale. Kwamba wewe ukiwaza sanaa kuna mshikaji fulani anaitwa Leonardo. Yeah, mniombee.
Sema wasanii wa comedy na Diamond.
Tupo karibu sana
Mkipigana picha tu kidogo mnatweet.
Sio comedy tu. Mtu yoyote akipiga picha na Diamond lazima apost. Diamond ni icon wa entertainment. Hajawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo lazima kidogo ile heshima yake umpe.
Sawa sawa. La kumalizia au hatutamaliza?
La kumalizia, nadhani tumemaliza.
Tumemaliza.
Yeah, nawapenda sana ndugu zangu.
Nawapenda sana.
Yeah.
Wamfuatilie Leo Laugh.
Laughson Leonardo kwenye Instagram, TikTok, Facebook pia.
Nipo na Twitter, ingawa Twitter wajuaji ila lakini nitaingia vizuri sana. Yeah.
YouTube hauna?
YouTube ninayo lakini na shida kidogo, kwa hiyo sitoisema kwa sasa. Yeah.
Okay. Iko kwa mtu.
Walinifungia vitu fulani hivi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sitangazi wasije wakaenjoy zaidi. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na endelea kutufurahisha kwa sababu unatuongezea siku za kuishi, Leonardo.
Asante sana, mbarikiwe sana na Mungu akibless in 5 years nitakuwa nimepaki hapa Mercedes moja G class, tunahojiana tukiwa na mabling bling manini, G wagon ile.
G-Wagon.
Yeah, G wagon hatari sana.
Ndoto kubwa sana, kila la heri.
Yeah. Au mimi napenda yale manani yale ma SUV makubwa, sijui ma VX V8 manini nini yale. Yanaitwa nini mashangingi yale. Kwa hiyo inshallah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kila la heri mwanangu, na naamini itakuwa hivyo.
Asante sana. Amina sana.
Ndoto kubwa ni zile ambazo zinakuumiza, yani zinakunyima usingizi, si ndio?
Zinakuumiza kweli kweli. Na sasa hivi nimeacha, kama nilivyosema, nimeacha kamnyweso ili ininyime kabisa usingizi, ni focus na kazi. Yeah. Amina sana.
Spotlight.